Anasemaje hapo? Ukomeshe nini? Hasira. Uache nini? Ghadhabu. Usikasirike. Mwisho wake ni kutenda mabaya. Mwisho wa makasiriko na kupata hasira ni kutenda nini? Sasa ili usitende mabaya, haya mabaya yanayokuotea ili uyashinde, komesha makasiriko. Kilichomponza Kaini hadi ashinde ile ni wivu na hasira na makasiriko. Kwa ajili gani Mungu amepokea sadaka ya Habili? Kwa nini sio mimi? Kwa nini sadaka yake imepokelewa mbinguni? Kwa nini moshi umepanda na uvumba umepokelewa? Kwa nini mimi? Kwani mimi Mungu hajaiona sadaka yangu? Makasiriko. Makasiriko. Makasiriko yakome leo. Ukomeshe hasi. Komesha. Komesha. Na kukomesha unaanza kujifunza mwenyewe. Unaanza kukasirika, unaambia wewe hebu tulia, kimya. Kimya, hamna kukasirika hapa. Hamna kununa hapa. Komesha makasiriko. Usijulikane kwa makasiriko. Mtu sasa yani ukimgusa yule, yani wewe umekuwa untouchable. Ni kama vile yai, watu wanaogopa hata ukidondoka bahati mbaya utapasuka. Komesha makasiriko, komesha hasira. Iangalie sura ya jirani yako, ina makasiriko hiyo? Sasa mimi mtu akinivaa kwa bahati mbaya nitamvaa kwa makusudi. Umeshaufundisha moyo wako kuvaana na watu, utauvaa tu. Lakini ukiufundisha utulivu utatulia. Komesha makasiriko. Kwa nini hasira ukaa wapi? Kifuani mwa mpumbavu. Wapumbavu hoi. Kama unapenda makasiriko wewe ni nini? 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 Naamini baada ya hapo wapumbavu watakuwa wamekoma. Komesha hasira. Usikasirike, maana mwisho wa makasiriko ni nini? Ni kutenda mabaya. Utatenda tu mabaya. Komesha hasira. Acha ghadhabu. Usifuatie kitu hadi mwisho. Nakwambia mimi nitajuana naye. Sikubali. Unatafuta bomu mwenyewe litakulipukia. Kukwazwa, utakazwa tu. Makwazo hayana budi kuja. Kazini utakwazwa, na mme wako utakwaza. Kuna mtu hapa sasa unatafuta mme, utaolewa na bado atakukwaza. Unatafuta watoto na utazaa, ndio wao watataka kutoa kafara, hao utakwazwa. Makwazo hayana budi kuja, lakini usikwazike. Train moyo wako kutulia. Be still. Komesha hasira. Yaani hiyo point nahisi nimekosea, nilitakiwa hiyo komesha makasiriko, maana ndo msemo wa mji, makasiriko. Makasiriko sio mazuri. Kuna watu umesha block. Kwani hapa naona kuna watu kwenye simu zao wameblock watu kama 7. Basi nitafute milele. Siku anashangaa mbona simpati WhatsApp hivi yupoje? Mbona ni najitahidi status zake sizioni? Hebu rudi kule kwenye block. Kama ni block kwanza. Sababu ushamblock. Umeblock watu kede kede. Watu wengine Mungu atadili nao tu. Alafu atakuja kwako kwa magoti. Huna haja ya kuwakasirikia hicho kiwango. Ukifanya hukumu, Mungu hatafanya hukumu kwa sababu umeshajikatia kipande chako cha hukumu. Komesha makasiriko. Acha ghadhabu, acha. Leo nasema nawe kama baba yako, kama kuhani wako. Unataka kumuona Mungu malango yako afunguke. Ishi, usiishi kwa ghadhabu, usiishi kwa hasira, usiishi kwa makasiriko. Uwe moyo wako mweupe mbele za watu wote. Utaona raha haya maisha. Mungu atakufungulia milango usiyoitegemea. Baraka zitakuja kutoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, na hakuna atakayezuia.
Baraka huwa zinakaa kwenye moyo ulio na utulivu na raha. Kwa nini? Baraka zenyewe za Mungu hazichangamanagi na huzuni. Unaelewa eh? Yaani kama Mungu anataka kukubariki afu anakutana na makasiriko, sisi zitachangamana na huzuni, na Mungu anasema baraka zake hazichangamani na huzuni, atakuacha. Anaenda kwa mtu ambaye moyo wake hauna huzuni, anasema na nakaa hapa. Hapa baraka zangu zitajulikana kweli zimetoka kwangu. Komesha hasira, uache ghadhabu, usikasirike. Sasa hutaki kuwakasirikia watu na usimkasirikie Mungu. Biblia inasema uwe na hasira lakini usitende dhambi. Hasira inayozungumza hapa haizungumzii hasira ya kukufanya wewe utende dhambi, ni hasira inayoitwa hasira ya kuadabisha. Mfano mtoto katenda kosa, Biblia inasema usimnyime mtoto wako nini? Viboko, fimbo. Kwa hiyo unamtandika kuonyesha kwamba hichi kitu sijapenda. Sasa mtu mwenye makasiriko ndo anaenda kuchukua maji ya moto anamwagia mtoto wake mwenyewe aliyemweka miezi 9. Hayo sasa ni makasiriko yanayokupelekea kutenda mabaya, lakini kiboko tu ni sehemu ya wajibu wako kama mzazi kwa mtoto. Stop being angry with people. Stop being angry with your children. Stop being angry with your husband. Usimkasirikie mume wako, ndio huyo Mungu kakupa wa milele. Sasa wewe unamnunia, unamkasirikia. Sasa utapata wapi mwingine? Si umfurahie mke wa ujana wako na mume wa ujana wako, tamba naye mjini. Ili sasa wale visokolokwinyo wale wajue kwamba naye uko kwenye ndoa. Sasa ukianza kukasirikia watu wasema, ah, yule sijui kama kaolewa kweli. Bora hata sisi singomaza. Kwa hebu learn. Stop being angry with God. Usimkasirikie Mungu. Regain your composure. Composure, sijui niseme composure ni Kiswahili kigumu. Maana Kiswahili kigumu. Lakini basi composure ni nini? Composure ni kama kuwa katika hali ya sawa. Ni sasa chombo hakiko mlama, bali iko swali. That is composure. Kama leo tutasema kwamba jamani hii timu ina composure. Timu ya Simba si timu ya Yanga. Leo si ndo mambo ya dabi eh? Kwa hiyo timu hii ina composure, mimi si hii timu imebalance. Yaani unaona muunganiko kuanzia kwenye backline, kwenye midfield, kwenye attacking midfielders na kule mwisho kabisa kwenye forward. Unaona hiyo balance, hiyo ndio sasa kuna composure. Kwa hiyo unatakiwa uwe na composure nyumbani, composure kazini, composure kanisani. Sio kanisani unakuwa uko hivi, lakini ukifika nyumbani uko kule. Mchungaji mmoja, ungependa nikupe story? Alikuwa na mama mmoja kiongozi wa mama. Huyo kiongozi kwa mchungaji anaenda anapiga magoti hadi chini, yale magoti ya kibena yale. Tena ndio alikuwa anahudumia mchungaji kama akitoka ibada, chai anampelekea nini, anakuja kumfutia meza hapa kama ina mavumbi mchungaji kabla ya kuhubiri. Mwema sana. Lakini mume wake anachomfanyia nyumbani, chakula, jamani kiuko pale kachukue. Mwanaume anaenda kuchukua chakula anajiwekea mwenyewe. Kwa mchungaji anapiga magoti hadi mchungaji amalize kunawa, hadi aseme asante binti yangu, ndo ananyanyuka anaenda. Sasa yule mwanamama alikuwa anakaa na wadada wa kazi wengi sana. Yaani amekaa na dada wa kazi zaidi ya 25 kwa muda wa miaka 5 aliyokuwa na huyo mchungaji pale kanisani huko Kenya. Sasa akaja mdada mmoja wa kazi siku hiyo hiyo wa 25 sasa, naye kanisani alikopo anajitahidi. Sasa mchungaji akamwambia, sasa wewe kesho inabidi uwahi, kesho ufanye. Akampa majukumu yule mdada wa kazi, sababu alikuwa ni mwana maombi sana. Yule mdada wa kazi akasema siwezi kuja. Kwa nini? Akasema mama, labda umwambie wewe, sio mimi nikimwambia. Kwa nini? Anasema mama ni mkali hatari. Akasema ni kweli. Akasema wewe unamuonaga mume wake hata anakujaga kanisani ana furaha. Hebu angalia sura yake. Mchungaji ikabidi aanze kufanya study. Akaanza kufanya utafiti. Kweli akawa anamuona yule baba muda wote hivyo hivyo. Alafu 9:10 sasa mchungaji sasa huyu mtu mwema, mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo yani akisimama pale mbele anafuta, anaanza kumwambia jamani wapendwa, karibuni katika ibada yetu nzuri. Haleluya. Tabasamu nje hivi. Beauty but beast.
Mchungaji alivyokuja kujua ukweli, akaambia Mungu, ninahisi mimi siko kiroho, unisaidie niwe kiroho. Kama mtu anaweza kuwa mbaya hivi kwa mme wake na nikamweka madhabahuni kwangu, ndio mtumishi wangu anaonifuata hapa kwa ajili ya oda, nimefanya makosa makubwa sana. Hasira, mwanamke ana ghadhabu. Yaani akiongea mwanaume kimya. Yaani akifika watu wanajua simba ameingia ndani ya nyumba. Yaani akikanyaga kimchanga hivi kwenye tiles. Hivi ndani mnafanya usafi, mnachezea. Yule mdada akaza, sasa hivi huwezi kuamini nimekatwa hela ya mwezi miwili kwa sababu tu nimevunja glass. Miezi miwili nimeambia hiyo glass alinunua kwa bei kubwa enzi za mkoloni. Ni za zamani. Huyu mtu ni mzee wa kanisa, anawezaje kumkata mtu mshahara binti wa kiasi hicho? Hata kama ndiyo makosa, mdangie kuwafundisha watu uwajibikaji, lakini sio kwa kiwango hicho. Sio kwa kiwango hicho. Ni sahihi kweli kumkata mtu miezi miwili kisa tu glass? Bwana Yesu atusaidie sana. Be calm, be composure. Am I talking kwa mtu mmoja? Ndio nimekuonyesha ile hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu, Mhubiri 7:9. Lakini pia hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu, Yakobo 1:20. Ukiwa na hasira hauwezi kutenda haki ya Mungu hata siku moja. Sababu hasira inakusukuma kufanya kwa miemko. Am I talking to somebody? Mnanielewa watoto wa Mungu? Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Shika kifua chako, sema nakataa upumbavu wa kuruhusu hasira kukaa ndani yangu, kukaa ndani yangu. Ninakataa upumbavu huo katika maisha yangu. Mwezi wa tatu sitaishi kwa huo upumbavu wa kukasirika na kuwa na ghadhabu na watu. Moyo wangu, acha hasira, acha ghadhabu, usikasirike, maana mwisho wake ni kutenda mabaya.